Kwa hiyo ni bunifu mzuri kupata kisima chenu, kitawasaidia nyinyi kupata maji ya kutosha, lakini vile vile ni kupunguza matumizi ya fedha tunazopata kidogo. Sasa hivi tukipata kisima chetu, ina maana kwamba hela ambayo tulikuwa tunaipata itatumika kwenye mambo mengine. Hata hivyo tulikuwa tuna accumulate madeni mengi sana kutokana na kupata maji ya kutoka kwenye idara ya maji, kwa sababu inabidi watutoze. Wanapotutoza mara nyingine tunakuwa hatuna hela ya kuwalipa. Tunapochelewa kuwalipa wanakata maji. Jamii iliyoko hapa kihangaiko ni kubwa zaidi, ina maana watu wanaathirika wakikosa maji. Kwa hiyo kisima hiki kitasaidia sana kuhakikisha kwamba watu kwanza wapate shida ya maji, pili tunapunguza matumizi ya fedha.
Kwenye mtambo huu tulijaribisha kuweka hata soda, ile soda Coca-Cola. Baada ya kuweka ilichujwa akatokea maji kama haya. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo maji yote yanayotoka kwenye bomba kwenye yanakuwa kwa salama. Maana ukichemsha ile degree ya uchemshaji inakuwa si. Kwa hiyo unafunga tu mesi inafifia,
Inakuwa rahisi.
rahisi kunywa moja kwa moja.
Kuchemsha labda inachukua.
Hiki kisima kina uwezo wa kutoa lita 8,000 kwa saa, na shule ilikuwa inatumia uniti 450 kwa siku kwa wastani, ambayo uniti moja ni sawa na shilingi 2290, ambayo kwa siku ni sawa na 1,030,500, ambazo kwa mwezi ni sawa na uniti 13,500, ambazo shule kwa mwezi ilikuwa inagharimu takriban 30,915,000. Mafundi bomba wa shule waliliona hili wakalipeleka kwa kaimu mkuu wa shule, namna kuona tunaweza kukabiliana vipi changamoto za maji hapa.